Yaani mimi nimeona kwa jina, nafikiri mnanielewa, jina langu naitwa Theonesta Emmanuel, mzaliwa wa Rubya. Mimi cha kuongea zaidi sina, ila niliona maajabu hapo nyumbani kwangu, nikaja hapa namlilia mtumishi wa Mungu kwamba mimi nifanyeje. Humo ndani ni vitu ambavyo vya kuchekesha, vya kuhuzunisha. Nikasema mchungaji nifanyie, akasema uombe. Sasa unajua si wanawake tuna taralila nyingi. Nikapata mwokovu wangu tena mwingine hapo nje, akaniambia, nikaenda nikachukua udongo nje ya nyumba, ndani ya nyumba, mpaka bafuni, nikaufunga ule udongo nikauleta hapo. Hivyo uleta mchungaji akaubariki, akaniambia nitakavyozungusha ndani ya nyumba na nje ya nyumba na uwanjani. Basi nikaamka asubuhi, ilikuwa siku ya Jumatano, Jumanne asubuhi. Yaani mshangao niliokuta pale nyumbani, mijusi si na miozi wanahitaji
Panyabuku.
panyabuku, nafikiri watu wa Mbeya huko wanakula eti samaki mchanga. Nikakuta vyote vimelala viko juu, ikimelalia mgongo, iki kimeanisha mguu, kimefanyaje? Nikaona haya ni maisha ya kufa hapa. Yaani ningekuwa na usafiri hapo hapo ningerudi kulala, kushinda kanisani na kulala kanisani. Nikaogopa mwisho, nikasema hapana, hivi vitu sivitupie tena udongo, nikavitupe. Nikavitupia tena udongo, nikavizoa mahali nilipovizika. Asubuhi nikakuta shimo liko kubwa tu, hakuna nani panyabuku wala nani mjusi. Nikashangaa, nikasema Mungu wangu, afadhali huyu aliyebeba beba ni vitu vyake, kwa sababu vilikuwa sio vya kwangu.
Amina.
Kwa hiyo mimi sina la kusema zaidi, nashukuru sana.